Aya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni. Asanteni. Your Excellency, unajua mi nilifunzwa watu baada ya futari hawa waungwana sahihi hawasikii lolote hapa. Kila mmoja yuongea laingia huku latoka huku. Kwanza kuna wale ambao kwamba wanafaa kwenda msikitini, kisha kuna wale ambao kwamba sasa hivi wanasema asante kwa mapato ya Mwenyezi Mungu, chakula kilikuwa ni kiema sana. Your Excellency, mimi nitakuwa ni mfupi na nitaweza kuenda to the point. Kwanza kuweza tu kukupatia shukrani. Wakati nilikupigia simu na tukazungumza, nikakwambia kwa nataka kufanya mpango tuwe na iftari yetu kama serikali ya kaunti, ukaniambia hapana, hata wewe ulikuwa tayari ushapanga wewe mwenyewe, na ukaniambia ya kwa next time utakuja ile tutakualika sisi, safari hii sisi wewe ndio umetualika, na twashukuru na twaomba hili liwe ni jambo la kila mwaka uweze kutukumbuka, na hata baada ya mwaka 2027 izidi kuweko ya kuwa utakuwa pamoja na sisi. Pili, Your Excellency, baada ulipotoa amri ya kuwa ID watu waweze kupatiwa, serikali ya kaunti ya Mombasa tulifanya mpango kwa muda wa mwezi mmoja, watu 9,000 waliweza kupata vitambulisho, watu ambao kwamba kikawaida kwa mtizamo wa wale wengine ambao kwamba ni wa kabila, vile vitambulisho wangelikuwa hawajapata. Na ndio sababu ikimalizika hii, tukimaliza hii sherehe ya sikukuu, tunaanza msafara wa pili kuweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kuchukua kitambulisho chake, hata yule nyanya ambaye kwamba amedhulumiwa miaka yote awe na kitambulisho chake. Baada ya kutoa kitambulisho, hizi sura zote na hizi unazoziona hapa isiwe ni hesabu zetu, ni za nzige, ya kuwa ni wengi lakini hatuhesabiki. Baada ya hapo tunaenda kuchukua kura sote sisi, na tutakumbuka kuweza kulipa fadhila pahali pa kulipwa fadhila. Kwa hayo mengi, ningependa kuchukua fursa nimwalike Mr. Speaker Sir, na kabla hajaingia Your Excellency, kuna apologies. Waziri Hassan Ali Joho amekuwa yuko Umra, ni jambo ambalo kwamba nalifanya kila mwaka kwa muda wa miaka 30. Pia vile vile chairman wa Council of Governors Jir na speaker wetu hapa wa Mombasa wameomba niwapatie udhuru wao ya kuwa wako katika safari ya Umra, wanatuombea Mungu. Maseneta wawili wamenipigia simu kuniomba, Your Excellency, wamesema kwa walikosa ndege, sijui walikuwa wamelala sana, na ni seneta wetu wa Mombasa ananiambia alikuwa na wewe asubuhi, and senator wa Kwale Issa Boy pia ambaye kwamba ameweza kukosa flight. Issa amerejea, ameingia, niliambiwa kwa hatuwai. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Kwa sababu ya wakati na time ya kuswali, ningeomba tu magavana, I think mutamwona, I think you'll be seeing the president separately, so tumwache speaker aweze kuongea. Asanteni sana.